Watu wengi wanatamani kuwa bora sana katika maisha yao na wengi wanataka kuwa bora kimsingi, lakini ni kwa nini asilimia ndogo ya watu wanakuwa bora na wengine wanaendelea kuwa kawaida kila siku vile vile? Tatizo si kwamba hawana uwezo, tatizo si kwamba hawana vipaji, au tatizo si kwamba hawana rasilimali ambazo wanazihitaji, lakini tatizo ni aina ya maamuzi ambayo kila siku wamekuwa wakifanya. Sasa katika video hii tutaenda kuzungumzia mambo manne ambayo yatatufanya tuendelee kuwa bora kila siku. Mambo manne ambayo yatatufanya tuendelee kuwa bora kila siku. Tunasema jambo la kwanza, ili uendelee kuwa bora kila siku au tuendelee kuwa bora kila siku, ni lazima utafute kukua kila siku. Tunasema kadri unapoendelea kutafuta maarifa, manake ni kwamba unafanya akili yako inakuwa katika kufikiri, na maarifa yanapoongezeka, manake hata hekima ya kuleta utatuzi wa mambo katika jamii inakuwa ni kubwa. Wataalamu wanasema mtu anaacha kuwa bora pindi tu pale ambapo anaacha kujifunza. Manake ukijifunza unaendelea kwa vile vile kila siku. Kuna baadhi ya mambo ambayo yatahitaji maarifa mengine ya tofauti kuliko na hayo ambayo unayo leo. Tunasema kuna vitu ambavyo vilikuwepo katika, tunasema katika industrial age, walikuwa wana maarifa ya industrial age, lakini sasa hizi tuko information age, maana yake tunatumia maarifa mapya. Kwa hiyo mtu ambaye tunasema anabadilika au anajifunza kila siku, anajifunza kwamba siku inapokuwa, anapokuwa kwenye siku yake anakuwa anajiuliza kwamba leo nimejifunza nini, nimeongeza ujuzi gani, kitu gani ambacho nimeongeza, nimekuwa katika engo zipi za maisha yangu. Tunasema mtu huyo ni lazima awe bora, lakini mtu ambaye ajifunzi ni ngumu sana kuwa bora. Kwa ukitaka kuwa bora ni lazima uwe ni mtu ambaye unapenda kujifunza kila siku, kujifunza kwa watu wenye hekima, kujifunza kwa kusoma vitabu, kwa kutafuta maarifa mbalimbali kulingana na eneo ambalo unataka kuwa bora. Lakini jambo la pili ambalo litatufanya kuwa bora ni lazima tuwe ni watu ambao tunaacha kugailisha mambo, tunaacha kugailisha mambo. Na tafiti inaonyesha kuwa asilimia 50 mpaka 80 wanachuo wengi sana duniani wanakabiliwa na tatizo hili la kuahirisha mambo, swala ambalo linapelekea wengi kupatwa na msongo. Sasa ni lazima uelewe kwamba hakuna namna utaweza kuendelea mbele usipoanza. Mark Twain alishawahi kusema kwamba the secret of getting ahead is getting started, kwamba ili uweze kuwa bora ni lazima uanze kwa kufanya vitu kwa ubora, kwa sababu kuwa bora ni matokeo ya kufanya vitu kwa ubora. Sasa manake ukiwa ni mtu ambaye unaahirisha kufanya vitu kwamba unasema ndafanya baadaye, ndafanya kesho, ndafanya kesho kutwa, kumbuka kuwa muda haukusubiri. Unaweza ukadelay, lakini muda haukusubiri, muda unasonga mbele. Unaweza ukajikuta lile kusudi au malengo ya maisha yako yakashindwa kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa ukiahirisha, ukiahirisha, na kadri unavyokuwa unaahirisha, maanake let's say kwamba unataka kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini kila siku unagairisha, unasubiria ukamilifu, kwamba unasubiria upate mtaji wa milioni 100 ndio uanze kufanya biashara. Unasubiria kwamba labda wewe tuseme unataka kuwa tuseme graphic designer, unasubiria mpaka upate kompyuta milioni 3 ndio uanze kufanya shughuli za graphics. Unasubiria mpaka upate kamera ya milioni 8 sijui ndio uanze kufanya. Na ni kumbe unaweza ukaanza na kitu ambacho unacho, ukaanzia na hatua hiyo hiyo. Sasa kadri siku zinavyoenda unajikuta unakuwa bora, na unavyozidi kuwa bora maanake automatically fursa zitaanza kukufuata. Lakini tunasema jambo la tatu, jambo la tatu ambalo litakusaidia kuwa bora kila siku, tunasema ni lazima uishi kwa malengo au uishi na maisha yenye malengo. Tunasema pasipo kuwa na maono watu wengi wanakuwa wa kawaida. Tunasema without vision people become average, kwa maana ya kwamba usipokuwa na maono maanake hautaweza kuwa bora katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hauna kitu ambacho kinakuongoza.
Kufanya mambo. Manake mtu mwenye malengo ni tuseme kwamba labda na lengo la kuwa labda mtu fulani kiongozi mkubwa. Kwa hiyo kama nina malengo hayo, manake malengo hayo yatanitengenezea nidhamu. Kuna baadhi ya mambo nitakuwa sifanyi, kuna baadhi ya vitu nitakuwa sifanyi, na ndaanza kujifunza aina fulani ya maarifa. Kwa nini? Kwa sababu nina lengo ambalo linaniongoza kufikia eneo fulani. Kwa sababu nina lengo, hilo lengo linanifanya naendelea kuwa bora kila inapoitwa leo, na kuwa bora, natafuta kuwa bora ili niweze kutoa kitu cha tofauti na watu wengine. Ni kweli kwamba kila kitu ambacho tunakifanya au kila kitu ambacho tunakifikiria kukifanya katika maisha yetu ni kwamba kipo. Sasa ni sawasawa tunasema waandishi wa habari, mnaweza mkawa mko na habari moja, kwamba wote mmechukua habari moja ya kwamba maybe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya ziara katika mkoa labda wa Tabora. Sasa ili watu waweze kuifuatilia habari yako ni lazima uonyeshe kwamba yani uwe na kichwa cha habari cha tofauti. Sasa manake malengo ulionayo yanakufanya utafute kuwa wa tofauti ili ufanye tofauti na watu wengine. Hata kama unafanya biashara sawa kwenye eneo moja au eneo fulani au mtaa unaokaa, lakini kwa sababu una lengo lako linakuonesha miaka fulani baadaye utakuwa katika eneo gani, utatafuta namna ya kufanya ile biashara kwa tofauti. Kwa malengo yanakuwa yanakupa mwelekeo wa kutafuta kuendelea kuwa bora kila siku. Lakini jambo la nne ambalo litatusaidia kuwa bora zaidi kila siku, manake ni kwamba ni lazima utafute kuongeza thamani, sio fedha. Watu wengi sana wanajikita kutafuta fedha, wanahisi kwamba fedha ndo nini, ndo kitu ambacho wanafaa kujikita kutafuta hicho, lakini wasitambue kwamba fedha ni matokeo ya kutoa thamani fulani katika jamii. Yaani fedha ni matokeo. Watu wengi ambao wanaweza kutoa thamani katika jamii, tunasema au watu manake wanaweza kuingiza fedha au wakaweza kuvutia fursa za fedha kwa wingi. Manake tunasema Warren Buffett alishawahi kusema kwamba the more you learn the more you earn. Kwa kadri thamani yako inavyoongezeka, tuseme kwamba tunatafuta mtu mtaalamu, fundi umeme mtaalamu, ni lazima tutatafuta mtu mwenye maarifa ya umeme ambaye anaweza akatufanyia kazi ya kufanya wiring na tukasema yes. Lakini kama hauna maarifa ya umeme au hauna thamani katika eneo hilo la umeme, maanake ni kwamba hatutaweza kukutafuta au hatutaweza kukupa fursa fulani. Tunatafuta mtu ambaye anauza, anafanya biashara ya aina fulani. Ili tuweze kukutafuta ni lazima uwe unafanya hiyo biashara. Sasa watu wengi wanatafuta fedha baada ya kutafuta nini? Thamani. Ndio maana watu wanakuwa wanachanganyikiwa kwamba mimi sina fedha, mimi sina fedha, mimi sina fursa. Kuna mtaalamu alisema the more you make yourself the more opportunity and the success will come for you, kwamba kadri unavyojitengeneza, unavyojifanya kuwa bora wewe, unavyoongeza thamani ya maisha, kwamba unaondoa baadhi ya tabia, unaondoa baadhi ya vitu ambavyo si sawasawa kulingana na kusudi la maisha yako. Manake unavyotengeneza thamani, watu watakapoitafuta hiyo thamani yako, manake watu hao wanakuwa wanakuletea fedha. Wanapotafuta mtaalamu wa kitu fulani, labda tunataka mtu, tunataka graphics designer. Manake kama wewe ni graphics designer ambaye umejinoa katika graphic designer, manake watakutafuta wewe. Manake sasa watapotaja jina la kwanza litakuja jina lako katika fahamu zao, manake watakupa fursa na utapata fedha. Wanataka labda mshauri, mtu ambaye anaweza akashauri mambo ya afya. Manake kama hauna ufahamu juu ya elimu ya afya, manake hauwezi ukapata hiyo fursa. Manake unapoongeza thamani yako ndipo demand yako inaongezeka. Manake thamani yako inapopungua na demand yako inashuka. Manake watu ambao wamefanya mambo makubwa au waliofanya innovation kubwa katika dunia ni kwa sababu kwanza walijenga thamani zao binafsi, walifanya thamani zao binafsi. Tunasema you have to work on yourself behind the scene. And thereafter unakuja kuimplement kile ambacho ulikuwa unakifanyia kazi behind the scene, na watu wanabaki wanashangaa, kwa sababu watu hawaamini katika mchakato, wanaamini katika matokeo. Wataanza kusema ana bahati, lakini kumbe uliwekeza sana.
Sasa usipowekeza katika kujenga thamani yako, maana yake ni kwamba utashindwa kuwa bora. Maanake ili uwe bora ni lazima utafute kuongeza thamani yako. Sasa unaweza kujiuliza swali rahisi, je, unapenda kujifunza? Je, wewe huwa unapenda kugairisha mambo au huwa unajikita kutafuta fedha? Na nipende tu kukwambia kuna watu kwa sababu ya fedha walipoteza thamani zao. Wapo mabinti ambao kwa sababu ya fedha wamepoteza thamani ya maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanahisi kwamba fedha zinatafutwa kwa njia fulani, kumbe fedha unatakiwa uivutie ili fursa za fedha zikufuate. Sasa unaweza kuelewa kwamba maisha yanataka watu walio bora, sio bora leo, bora kila siku, kwa sababu mambo saizi technology advancement inaenda kwa kasi sana. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye hautaki kubadilika na kuwa bora kila siku, maana yake utajikuta wenzio wameshaenda kwenye level zingine za kufanya vitu kwa ubora na wewe uko vile vile kila siku. Kwa hiyo ni vema ukatafuta na kujifunza kuwa bora ili kuhakikisha kwamba maisha kuhakikisha kwamba future yako inakuwa inaenda kwa uzuri, lakini future yako itaenda kwa uzuri endapo tu utatafuta kuwa bora leo. Sasa kama umejifunza kitu, unaweza kutuandikia comment yako hapo chini, lakini pia tuone umejifunza kwa namna gani, ili tuweze kuendelea kujifunza pia kuendelea kujuzana maarifa. Lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili watu wengine pia waendelee kupata maarifa kama haya.